Inaelezwa miongoni mwa mambo yaliyomuondoa mwimbaji wa Bongo Flava Rayvanny katika lebo ya WCB Wasafi yake Diamond Platnumz ni suala la asilimia za mgawanyo wa mapato. Ikumbukwe Harmonize aliyekuwa msanii wa pili kuachana na lebo hiyo aliwahi kudai WCB inachukua asilimia 60 na msanii asilimia 40, kitu ambacho Diamond alikikanusha kupitia The Switch ya Wasafi FM. Akizungumza na wanahabari katika harusi ya Billnass na Nandy, Baba Levo amesema hayo huku akitaja jambo lingine ni Rayvanny kuona amekuwa mkubwa kimuziki. Na nukuu, hoja ni nyingi, ameongea vitu vingi sana kuhusiana na asilimia, kuhusiana na ukubwa, ambapo Diamond aliniambia, Baba Levo, watu wengi huwa wanatamani waje karibu yangu wakiamini watakuwa wakubwa, lakini wakikaa karibu yangu wakiwa wakubwa wanaona wakiendelea kukaa na mimi wataonekana wadogo, alisema. Diamond ameonyesha yupo na amani na hataki maneno na mtoto wake. Alimwambia usitengeneze mazingira ya kushindwa kuja kufanya kazi na wewe huko mbeleni, alisema Baba Levo. Ikumbukwe Rayvanny kwa sasa ana lebo yake ya Next Level Music NLM ambayo inamsimamia msanii mmoja Mac Voice ambaye tayari ametoa extended playlist EP moja, My Voice yenye nyimbo 5 ambazo mbili kamshirikisha Rayvanny.